Lakini lazima tumshukuru Mungu kwenye kila kitu ambacho tumekipata hii leo. Tulikuwa na wakati mzuri kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza, tukifanikiwa pia kurudi kutoka nyuma na kuwa 1-1. Lakini jitihada huwa wakati mwingine hazishindi kudra. Sisi tulijipanga kuweza, pengine tulitamani kufanya vizuri hii leo, lakini haijawa siku yetu kwa mara nyingine. Lazima tukubali. Jambo pekee ambalo naweza nikasema ni kumshukuru Mungu. 90% wachezaji wamemaliza salama, isipokuwa mchezaji mmoja tu, Bwana Makame ambaye alipata injury kipindi cha pili, na uzuri hali yake inaendelea vyema. Kwa hiyo lazima tukubali mpira umetukataa hii leo, tunapaswa tujipange. Tarehe 3 sio mbali, leo tarehe 30. Kuna siku kama mbili tu hivi za kujiandaa, ukitoa siku moja ya safari. Twende kule Shinyanga, tukahakikisha tunafanya vizuri ili kutengeneza mazingira mazuri kwenye mchezo wa marejeano ambao tutacheza Mbarali. Basi kukata tamaa, wanapaswa kuwa na sisi kwenye kipindi hiki kigumu, lakini kuhakikisha kwamba tunabaki ligi kuu. Tunahitaji pia support yao, dua zao na sala zao, kwa sababu mpira wa miguu unamalizika mara baada ya dakika 90. Dakika 180 zinaweza zikaamua kama tunabaki ama tunaendelea kuwepo msimu ujao kwenye ligi.
Chama
Tunakuja, mchezo utakuwa mgumu, sio rahisi kama ambavyo unafikiria. Sisi dhamira yetu ni kuhakikisha tunaibakiza timu ligi kuu. Kwa hiyo tunakuja, watupokee, na sisi tumejiandaa kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye mchezo huu. Ushamba ni wakati wa kwenda.
sio.